Nairobi hoye! Kanairo hoye! Mambo, mambo, mambo!
Hamjambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Kwa mara nyingine William Samoei Ruto ameamua kuingia ground ili kuendelea na ziara zake za maendeleo kisiasa na kuendelea kukipigia debe chama cha UDA. Na siku ya leo watazamaji wangu, William Samoei Ruto pamoja na viongozi wengine kutoka kule jijini Nairobi akiwemo Gavana Johnson Sakaja pamoja na mbunge wa Dagoreti South wamefika kule jijini Nairobi ili kuendelea na ziara zao za kisiasa na kuendelea kuwafanyia wananchi kazi kabla ya uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Lakini watazamaji wangu, kuna mambo ya aibu ambayo bado yanaendelea kumwandama William Samoei Ruto wakati anafika pale ground kukutana na wananchi, kuendelea kuwapanga, kuendelea kuwatengea, kuendelea kuwaahidi promises baada ya promises. Kabla sija kufahamisha na kukuelimisha zaidi watazamaji wangu kuhusiana na masaibu ambayo William Samoei Ruto amekumbana nayo siku ya leo kule kwenye eneo la Dagoreti jijini Nairobi, na kwamba uweze kulike hii video na pia uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa ukuwa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, mambo yanazidi kuchemka pale ground. Kama kuna kiongozi ambaye anazidi kukataliwa, kuimbiwa one term, kuimbiwa Ruto must go, kuimbiwa Kasongo must go, ni huyu William Samoei Ruto. Amekuwa akijitokeza mara kwa mara kule jijini Nairobi, na katika hizo vipindi vyote ambavyo amekuwa akiingia pale ground, mambo ya aibu amekuwa akimwandama mpaka viongozi wake wanakuwa heckled, viongozi wake wanaambiwa one term, wanaambiwa Ruto must go. Hata kama sio yeye anaambiwa, lakini unaona ya kwamba ni mambo ya aibu kuona ya kwamba kwenye msafara wa William Samoei Ruto katika ziara zake za kisiasa na maendeleo, kuna viongozi ambao wanazidi kumletea aibu, wanakuwa heckled. Viongozi ambao wamemwalika pale ground katika maeneo yao ni viongozi ambao wanakataliwa na wananchi. Sasa kama kiongozi wenu mnamkataa, mtamkuja kumkubali William Samoei Ruto kweli? William Samoei Ruto anaendelea kujaribu vile ambavyo atarudisha imani yake kwa Wakenya ili waweze kujitokeza tena na kumpigia kura pale mwaka wa 2027. Lakini swali kubwa ni asilimia ngapi ya Wakenya ambao kipindi hiki ama raundi ya mwaka 2007 watajitokeza ili kumchagua William Samoei Ruto kwa muhula wa pili? Sijui kuna maoni gani wewe mtazamaji wangu kulingana na mahali imefika sasa hivi baada ya William Samoei Ruto kuchukua uongozi pale mwaka wa 2022, unaona kweli ametimiza mambo ambayo alikuwa amewaahidi Wakenya ndiposa aweze kupata kura ama kuchaguliwa tena na wananchi kwa muhula wa pili? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section, mtazamaji wangu, kuhusiana na uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza. Unaweza kuipatia hii serikali asilimia ngapi out of 10? Ni 2, ni 5, ni 10 out of 10? Ama wewe unaweza kuipatia rate ya ngapi vile ambavyo unaona hii serikali inaendelea kuwafanyia kazi baada ya kuchukua usukani pale mwaka wa 2022? Nataka nikupeleke moja kwa moja watazamaji wangu mpaka kule Dagoreti muweze kujionea vile ambavyo hata wananchi hawajajitokeza, wameendelea na shughuli zao, zile mbwembwe na shangwe ambazo wananchi wamekuwa wakimpokelea William Samoei Ruto leo hakuna. Sijui leo mambo yamekuwa namna gani, lakini hivyo ndivyo hali ilivyo pale ground, na ninatumai William Samoei Ruto anajionea vile ambavyo hali ilivyo yeye mwenyewe, asije akadanganywa kwamba wananchi wako na yeye, na yeye mwenyewe anajionea ground, mambo yanazidi kuwa one term. Hebu jionea watazamaji wangu vile ambavyo wamepokelewa siku ya leo, na kuna ujumbe gani kwa Wakenya, ni mambo gani ambayo ataendelea kuwafanyia: ujenzi wa hospitali, barabara, shule, affordable housing, na kabla ya mwaka wa 2027 ni mambo mangapi ambayo atakuwa ameyatimiza? Kabla sijakuwekea hii video mtazamaji wangu, nakumbusha tena uweze kulike hii video na pia uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha.
Aya, bana wewe, hii gari itoke isonge mbele. Toa nafasi kwa hii gari.
Kume nyuma, wananchi wakuja hapa mbele. Wewe unakuja, kwani tumekuja kuzungumzia gari? Huyu mtu mwambie apeleke gari yake mbali. Watu wa Nairobi hoye! Kanairo hoye! Mambo, mambo, mambo. Basi mimi nimefika hapa Nairobi Dagoreti kwa sababu nyinyi mnaelewa, tumekubaliana ya kwamba wakati tunabadilisha Kenya lazima tubadilishe Nairobi. Kubadilisha Kenya inaanza hapa Nairobi. Ni kweli ama si kweli? Hii Nairobi miaka nyingi imekaa kusahauliwa, takataka imejaa Nairobi.
Na watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali imekuwa siku ya leo, na William Samoei Ruto anatarajiwa kuzuru maeneo bunge kadhaa katika hizi ziara zake za kisiasa na maendeleo kule jijini Nairobi siku ya leo. William Samoei Ruto amekuwa na mazoea ya kurudia maendeleo yake pale jijini Nairobi. Anataka kusafisha jiji la Nairobi, anataka kuleta maendeleo, anataka kuhakikisha kwamba ili jiji la Nairobi linafana kabla ya mwaka wa 2027. Hatujakuwa tukimwona William Samoei Ruto akielekea maeneo mengine kwa kipindi kirefu sana. Hajakuwa kule Mombasa, hatujamuona kule maeneo ya Eastern, kule North Eastern, maeneo kama kule Luo Nyanza. Ni maeneo ambayo William Samoei Ruto hajakuwa na mazoea na hatujui ako na mpango gani kabla ya mwaka wa 2027, ama nia yake tu ni kuangazia mahali ambapo anaona atapata kura mingi kama kule Mlima Kenya, kule Rift Valley pamoja na hapa jijini Nairobi. Wewe mtazamaji wangu, sijui uko na maoni gani kuhusiana na uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027? Kwa kweli unaona William Samoei Ruto ataweza kushinda kwenye huo uchaguzi ujao, ama wewe kura yako umeipanga na kuitunza vizuri, umechukua kura tayari ili uchague kiongozi mwingine ambaye atakuja kumng'atua William Samoei Ruto mamlakani? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comments, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.